Hivi uliwahi kusikia mambo kumhusu mnyama twiga, mnyama mpole, mstaarabu, mwenye madaha, pia mwenye kuvutia? Basi kama bado, leo Nia ni Maarifa inakuletea makala yake. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Sehemu ya kwanza ya mnyama twiga na maisha yake ya kimapenzi. Tumewahi kuwa na makala kumhusu mnyama twiga. Wengi katika chaneli yetu waliipenda makala ile na baadhi kutoa maoni yao kumhusu mnyama twiga, huku baadhi wakituomba tuirudie kwa ufasaha zaidi. Hivyo tumeona ni vyema kwenda mbali kidogo na kumwangazia mnyama twiga kwa ndani zaidi. Na katika kumwangazia huko tutamzungumzia au tutazungumzia mambo 20 ambayo ni makubwa yanayomhusu mnyama twiga. Tuanze na maisha ya kimapenzi ya mnyama huyu. Twiga dume ana kila aina ya mbinu linapokuja swala la kutaka kujamiana, au kwa lugha nyepesi tunasema kufanya mapenzi. Huanza kwa kuchagua jike analohisi linafaa kwa shughuli ya kuwa mpenzi na kisha kuwa mama watoto wake. Shughuli ya mwanzo kabisa katika zoezi hili linaitwa kwa kitaalam Flehmen sequence, ambapo twiga wa kiume atamwendea jike aliyempenda na kisha kuanza kumsugua nyuma ya makalio yake mpaka akojoe. Mkojo ukianza kutoka, dume hukinga mdomo wake ili kujua kama jike hilo lipo kwenye joto. Ikiwa yupo kwenye joto, basi ataendelea kumfuata, na twiga mwanamke wakati mwingine ataendelea kutembea au kumkimbia dume huyo kwa maringo sana, kwa sababu kazi ya kuonja mkojo aliifanya yeye. Dume huingiwa na wivu na huhakikisha jike lake lengwa linakuwa mbali kidogo na madume yenye tamaa tamaa. Wakati huu atajaribu kuweka wanaume wengine mbali na mwanamke wake huyo wakati anamfuata. Jike nalo hupiga chenga kidogo kama kidume huyo au kidume hicho kuhakikisha ni kidume kweli ama ni porojo tu. Basi atatembea tembea na kujilegesha kwa madume mengine ambayo kidume hicho cha kwanza kitayafukuza ili mradi asimsogelee mtoto mzuri. Inapobidi, twiga madume hupigana kugombania jike hilo. Wakati wa kugombania mwanamke, twiga wataanzisha utawala kupitia kiwango chao cha juu cha shingo ama cha chini. Aina ya kiwango cha chini cha shingo inajumuisha kushinikiza shingo zao dhidi ya twiga wengine mpaka twiga atakapochoka na kukata tamaa. Kwa shingo kali watageuza vichwa vyao na shingo, kila mmoja akijaribu kutua makofi juu ya twiga mwingine. Aina hii ya mapigano inaweza kudumu hata kwa nusu saa kabla ya twiga mmoja kukubali kushindwa mechi. Na aina yoyote ya mapigano ni mara chache sana uharibifu mkubwa hufanyika. Wakati wa mapigano haya ya kutumia shingo, nyakati nyingine madume haya yanajikuta yananogewa na kuanza kufanya mapenzi yenyewe kwa wenyewe na kumsahau jike waliokuwa wakimpigania, na tendo hili linawashangaza wengi sana. Inakadiriwa kuwa kwa asilimia 75 hadi 94 ya matendo haya yanayohusisha ngono baina ya twiga mbugani. Ngono nyingi huwa ni baina ya twiga wa kiume kwa wa kiume. Na kuna nyakati wakati wa tendo hili baina ya twiga wa kiume na wa kiume ikiendelea, jike nalo huingilia kati na kuweza kudai haki yake ya msingi. Twiga wa kiume na wa kike wanapoungana, wanawake huwa wanapendelea wanaume wakubwa. Kawaida angalau zaidi ya miaka 7, ingawa wanaume wanakuwa wameshakomaa wakiwa na miaka 4 au 5 tu baada ya kuzaliwa. Kinyume chake, wanaume hawa wanapenda wanawake wadogo, na wanawake hawa pia wanakuwa wameshakomaa kingono karibu na miaka 4 tu. Na washangaa wadada wa kibongo hawana uwezo wa kumfuata mwanaume anayempenda. Kwa twiga ni tofauti kidogo. Ikiwa mwanamke anamvutia au anavutiwa na dume fulani, basi anaweza hata kumfuata, na huanza kwa kumsuguasugua shingoni Na akijilengesha hunusa makalio, basi humkojolea na kisha dume huyo huinuka na kumpanda fasta bila ya ajizi, na ni hapo ndipo mchezo mchafu huanza mpaka dume huyo limalize haja yake na kujishusha ama kujitoa kiunoni mwa jike hilo. Na hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya maisha ya mnyama twiga, mnyama mstaarabu. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uweze kuwa wa kwanza kupata story na simulizi mbalimbali.